Meneja wetu wamekuwa wakiishiwa hela binafsi, wanatoka ofisini kwao kuja kukamata kamata mizigo mabarabarani huku. Kwa mfano kuna katochi ka shilingi 15,000 kalikamatwa, wakamwambia wewe tumekukamata hujatoa risiti. Alijaribu kuwaomba risiti ambaye ni mke wangu, lakini hawakuweza kumuelewa kabisa. Wakamwambia bwana, wewe unatakiwa tuende ofisini kwetu ujiandae kupeleka mahakamani au kalipie 4,500,000. Basi mimi niliwahi mapema mapema ili kuja kuongea nao. Baada ya kuja basi ndio watafuta, wakasema bwana, wewe chagua moja, kuna mambo matatu. 4,500,000 kalipie benki, hata kama nitakupa muda wa miezi mitatu uilipe, au 2 milioni ambaye ni ya kwake. Najua mfanyabiashara sisi huwa hatupendi kesi. Hiyo hela nilitoa nikampa huyu meneja wetu wa TRA, unaona. Lakini basi ili kuokoa mambo mengi, ningependa kusema kwamba hata wakati wa makadirio bwana, huwa ni shida tupu. Wakati wa makadirio wewe unakuta mtu unalipia kwa mfano milioni moja, milioni moja na pointi, lakini unapokadiriwa unaambiwa kwamba bwana, labda mwaka huu bwana wewe lazima tukupandishie, unaona, bila kujua yeye kwamba biashara yangu niendeleaje au naendelea kufilisika au imesimama pale pale. Watakwambia bwana, toa kitu fulani, toa 200,000 basi tuache hapo hapo, unaona.
Na tulivyoona hapa toka mlipokuwa mnazungumza, tuliona kwamba kuna tatizo. Sasa sisi hapa tukishapokea jambo kama hili, na manager unisikize vizuri, la kwamba kuna tuhuma sasa hapa ambazo zimejitokeza kwamba mwananchi ambaye anafanya biashara hapa alitakuwa atoe 4,500,000 kwa adhabu inayotokana na kutokutoa risiti, na akaambiwa kwamba akitoa milioni 2 jambo litakuwa limekwisha, na mwananchi ametuambia hapa kwamba yuko tayari kutoa ushahidi. Sisi sasa tunaangalia taratibu zetu. Nimeconsult sana hapa na nimejaribu kuzungumza na vyombo na wote tumefika kwamba hili sasa tunalikabidhi kwa chombo kinachoitwa TAKUKURU. Na kuomba uje hapa kiongozi wa TAKUKURU, ndivyo taratibu zinavyotuambia. Kwa hiyo wewe sasa, kuna hili jambo, shauri hili limetolewa hapa, utaondoka hapa na manager wa TRA hapa Igunga. Lakini kwa nafasi yetu, kwa maana ya utawala sasa, manager wa TRA, wewe sasa utaiarifu makao makuu, tuambie kwamba kuna tatizo tumelikuta hapa. Na wakati tunapofanya kazi ile inayofanyika pale na uchunguzi unaofanyika pale, kwa nafasi yangu sasa mimi hapa nitaingilia kati kwa maana ya kusema kwamba itabidi manager atupishe ili uchunguzi uweze kufanyika, na kwamba kuanzia sasa shughuli hazitaweza kuendelea pale kama alivyokuwa anaendelea bwana manager, kwa sababu hatujui kwamba hii habari itakorogwa kwa kiasi gani, na inaonekana kwamba kuna mambo ambayo yanasemwa hapa. Vyovyote vile itakavyokuwa, sisi tunataka haki itendeke. Wakati huo, kwa sababu kuna mambo mengine amesemwa sema humu ndani, hatuwezi kuwa na hakika kwamba records zetu zitakuwaje pale TRA. Wewe bwana manager sasa ndio utaweka utaratibu wa kwenu wa kikazi, kwa sababu wewe ndio immediate ambaye ni manager wetu wa TRA hapa Tabora. Utaingia kwenye swala la kiutawala haraka sana kutafuta mtu mwingine ambaye atachukua nafasi akae pale akisubiri sasa kutoka makao makuu na utafiti utakaokuwa umefanyika hapa. Hayo ndio maamuzi yangu na hayo ndio ambayo nataka yatekelezwe, wakati vyombo vingine vyote vinafanya kazi kwa uhuru kuchunguza jambo hili, ni pamoja na manager kupata nafasi ya kuweza kujieleza na kuhojiwa.